Bwana Yesu apewe sifa na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ndugu yangu unanisikiliza wakati huu, nasema na wewe mtu wa Mungu ambaye umeokoka, kama kanisa, jiweke tayari. Kumbuka Mathayo sura 24 mstari wa 42 mpaka 44 unachokisema. Jiandae, jiweke tayari. Usiweke mguu mmoja nje mwingine ndani. Ukasema mmoja nimeuingiza, mmoja nauacha nje. Kuna kukataliwa siku ile. Kumbuka, usisahau, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Ukiwa kanisani, ingiza miguu yako yote miwili. Tafakari uko mlangoni, umeweka mguu mmoja ndani, mwingine nje ama nje. Mara moja tu unaweza ukashangaa mlango unapokuja kufungwa unapasuka vipande viwili, unachanika msamba, unapasuka msamba. Ndivyo ilivyo. Ukiwa kwa Mungu uwe kwa Mungu, ukiwa kwa shetani ni kwa shetani. Lakini kwa sababu tumeamua kwa watu wa Mungu, na tuwe watu wa Mungu kweli kweli, TUJIWEKE TAYARI. Saa ya unyakuo ipo karibu. Yesu Kristo yuaja katika saa tusiodhani anakuja. Hatujui ni saa ngapi, hatujui ni siku ipi, lakini kwa habari ya majira na nyakati tunajua kama majira haya yamkini Bwana akaja kuchukua kanisa lake. Uliokoka, sisi tuliokoka tujiandae, TUJIWEKE TAYARI. Anasema Mathayo Mtakatifu sura 24, ninyi nanyi jiwekeni tayari, maana mwenye nyumba angalijua saa mwivi anakuja, angalikesha, angejiandaa, angeweka hata walinzi, angechukua hata silaha, lakini hajui. Hali kadhalika mwana wa Adamu ajapo hakuna ajuaye. Malaika wajui, yeye mwenyewe hajui, anasubiri oda kutoka Mungu Baba. Akamwambia nenda kachukue watu wangu, anakuja. Mara hii anasimama juu angani, ananyakua kanisa. TUJIWEKE TAYARI. Ingiza miguu yote kanisani, ingiza miguu yote kwa Yesu, ingiza vyumba vyote kabidhi kwa Yesu Kristo. Usiache vyumba vingine kwa shetani. Uwe na wokovu mkamilifu. Saa itafika, Mungu Baba atafunua. Kila aliyeokoka atakuwa wazi. Kama tulivyo wazi leo, tutasimama mbele za kiti chake siku ile, tutatoa hesabu ya tuliyoyafanya. Usijidanganye kwa kanisani, wala mimi nisidanganye kwa kanisani, kwa sababu ni kanisa la wapendwa, tumeokoka, tukajifariji, tukaimba, tukasifu, tukahubiri na kadhalika na kadhalika, lakini kumbe hatujajiandaa maisha yetu, hatujatengeneza. Ni hasara, ni hasara, ni hasara. Unanisikiliza ndugu yangu, ni hasara. Tunaweza kuhubiri vizuri, tukaimba, tukafanya na mengine mengi sana, lakini kama mioyo yetu haijamlingana Mungu, kama hatuna mahusiano mazuri na Mungu, bado kuna mambo tumeshikamana nayo ya ulimwengu huu, bado kuna vitu vyenye ambavyo havina utukufu tunavyo kwenye mioyo yetu. Tusitazamie kama kuna kumwona Mungu wakati siku ile. Maana watakaopenya ni wale tu ambao watakuwa wamejiweka tayari, wamepaki vizuri vitu vyao, wamepaki utaua vizuri takatifu toka moyoni, wamepaki maombi wanayo, wanatembea na maombi, yani wanatembea na maombi, wanatembea na neno la Mungu. Biblia, neno la Mungu likae ndani kwa wingi ndani yenu. Wanatembea na neno, wanatembea na tunda la Roho Mtakatifu. Hawajiongozi, wamekubali kushuka chini kuongozwa na Roho wa Mungu.
Wamekubali kubeba msalaba kila siku itapo leo, kujitwika msalaba, kujiangamiza wao wenyewe. Wamekubali fedhea, wamekubali kuchekwa, wamekubali kuonekana washamba, wamekubali kuonekana wajinga, lakini ili mradi kwenye ile njia siku ile wasipotee. Jiandae ndugu yangu. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Ni kweli, lakini tusisahau Mungu wetu ni Mungu wa hasira. Mungu wetu ni Mungu anacheka, lakini Mungu wetu ni Mungu ana hasira. Siku ile tutasimama mbele za kiti chake cha enzi kutoa hesabu, kila mmoja, ulifanyaje wokovu wako, wokovu duniani. Kila mtu, watu wote, wote, wote tutasimama. Jiulize sasa, jiulize utafanya nini siku ile? Na ulikuwa kanisani na uliitwa mtu uliokoka, niliitwa mtu niliyeokoka. Jiulize, utamjibu nini Mungu? Maisha yote anayajua, mwanzo hadi mwisho, anajua njia zetu zote zilivyo, makando kando anayajua, wema anaujua. Kwa nini tusichague fungu jema la kujiweka tayari? Kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa Biblia, neno la Mungu, kuwa mtu wa utakatifu, kuwa mtu wa tunda la Roho wa Mungu, kuwa mnyenyekevu, kubali kushuka. Mungu akupe neema na Mungu anipe neema. Katika jina la Yesu Kristo ubarikiwe. Amen.